Haya, soma.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما اللازم من قول أحد سوى قول الله ورسوله فله ثلاث حالات. الأولى أن يذكر للقائل ويلتزم به، مثل أن يقول من ينفي الصفات الفعلية لمن يثبتها، يلزم من إثباتك الصفات الفعلية لله عز وجل أن يكون من أفعاله ما هو حادث، فيقول المثبت: نعم، وأنا ألتزم بذلك، فإن الله تعالى لم يزل ولا يزال فعالا لما يريد، ولا نفاد لأقواله وأفعاله، كما قال: قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. وقال: ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. وحدوث آحاد فعله تعالى لا يستلزم نقصا في حقه.
Hasbuk. Tumesema tunakwenda haba haba. Ha? Haya. Tushafahamu hapo mwanzo kwamba asmaullahi ta'ala inafahamisha juu ya dhati ya Allah na sifa zake kwa dalala tatu: bilmutabaqa wa bitadammun wa biltizam. Tukaeleza nini maana ya mutabaqa, nini maana ya at-tadammun, nini maana ya iltizam. Sasa usije ukasahau, wewe nenda nayo hayo, shika hivyo hivyo kwamba hii dalala, hizi dalala ziko aina tatu. Sasa shekhe atakufanya tafrii katika dalala moja, dalala ya iltizam, kwa sababu hapa ndipo penye kijiupenyo wanachopitia wapinzani na mukhalifun, wenye kukhalifu aqida ya as-salaf. Kuna kijiupenyo wanakipitia hapo, chatakiwa kizibwe, iwe ni mamnuu ad-dukhul, mamnuu ad-dukhul. Hapa ni mamnuu, si ruhusa, ruhusi kupita hapa, marufuku. Sasa lazima ujue namna ya kukifunga hiki kijiupenyo. Mmefahamu? Shekhe anaelezea, anasema wa amma lazim min qawli ahadin siwa qawli llahi wa rasulihi falahu thalathu halatin. Ama lenye kulazimu katika kauli ya mtu mwingine yoyote asiyekuwa Allah na asiyekuwa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lazimu ya kauli ya mtu mwingine yoyote, falahu thalathu halatin, ina hali tatu. Alhalatu alula, hali ya kwanza. Alhalatu alula, hali ya kwanza. Sheikh alipokuwa akielezea akasema hadhihi aidan qa'idatun muhimmatun wa hiya anna al-lazim min kalam Allah idha sahha an yakuna laziman fa huwa haqq, mpaka mwisho wake. Sasa hii alhalatu alula, hali ya kwanza katika maneno ya mtu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yudhkara lilqaili wa yaltazima bihi, ni kutajiwa yule aliyeyasema kisha ayakubali. Bwana, wewe umesema hivi, ina maana ulikuwa unakusudia kadha, lazima maneno yako ni hivi. Akasema ndiyo. Mithlu an yaqula, mfano ni kusema mtu, an yaqula man yanfi sifati alfi'liya, ni kusema yule anayezikanusha sifa za vitendo za Allah, liman yuthbituha, kumwambia yule anayezithibitisha. Wanaopinga sifa za vitendo ni Mu'tazila na Ash'ariyya na mfano wa watu hao.
Ndiyo maana Ash'ariyya tumesema wameiganya tauhidi katika sehemu ngapi? Tatu. Tauhidu adh-dhat wa tauhidu as-sifat wa tauhidu al-af'al. Hizi ni tauhidi tatu wanazothibitisha Ash'ariyya katika Ash'ira katika vitabu vyao, kama alivyoeleza hayo Dusuqi, Al-Bajuri katika sharhi ya Jawharat at-Tauhid, na nani As-Sanusi na Murtadha Az-Zabidi na wengineo, kwamba tauhidi ziko katika vigawanyo vitatu. Wao wasema hivyo. Katika vigawanyo hivyo hawakuingiza tauhidul uluhiyya, hawakuingiza. Wao wana tauhidu adh-dhat, wana tauhidu as-sifat. Hiyo tauhidu as-sifat imewekwa kwa ajili ya kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na tauhidu al-af'ali wameiweka kwa ajili ya kuvipinga vitendo vya khiari vya Allah. Wana sababu, nazungumzia hao Ashaira. Kwa hiyo wana vigawanyo vya tauhidi, wana tauhidi tatu, ambapo Ahlus Sunna Salafiyuna wao wanasema kuna tauhidu ar-rububiyya. Wao tauhidi lil-af'al ndio wanaifanya kuna tauhidi ar-rububiyya, lakini ndani yake kuna kupinga af'alu ikhtiyariyya za Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidu as-sifat, wanazungumzia sifat kama tunavyosema sisi. Sasa sisi tuna tauhidu ar-rububiyya, at-tauhid al-uluhiyya wa tauhidu al-asma'i was-sifat. Sasa hawa wanakupinga af'alu Allah al-ikhtiyariyya ambao ni kina nani? Mu'tazila na Ash'ira. Yunkiruna qiyam al-af'al al-ikhtiyariyya lillah, wanavipinga vitendo vya khiari vya Allah, kwamba Allah anafanya baadhi ya vitendo kwa khiari yake. Allah yanzil, Allah yaji'u yawm al-qiyamah wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, wasema la yaji'u, la ya'ti, wanapinga istiwa'u Allah ta'ala ala al-arsh, wanapinga jambo hilo. Kuna sifa za khiari za Allah ambazo anazifanya subhanahu wa ta'ala, vitendo vya khiari anavyovifanya kila siku. Wao wanasema hapana. Kwa nini? Kwa sababu unasema yalzamu min ithbati sifati alfi'liyya lillahi an yakuna min af'alihi ma huwa hadith. Nisikizeni kwa makini. Wanasema kuthibitisha sifa za vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kusema kwamba Allah anasema wakati wowote anaotaka kumsemesha yoyote anayetaka katika viumbe wake. Wanaipinga sifa hii, wanathibitisha sifatul kalami, lakini wanaipinga kwa namna kwamba Allah hasemi, si wakallama Allah Musa taklima. Ma kallama Allah Musa taklima. Wanatawili. Kwa nini wanasema? Kwa sababu kupatikana vitendo vya khiari kwa Allah, kuwa anafanya vitendo vya khiari Allah subhanahu wa ta'ala, hilo linalazimu kuwa katika vitendo vyake viko vilivyozuka, kwa sababu aliyoyasema mwanzo wa kuumba dunia, kisha akaja akamsemesha Adam, kisha akaja akamsemesha Nuh, kisha akaja akamsemesha Ibrahim, kisha akaja akamsemesha Musa, kisha akamsemesha Isa, akamsemesha Muhammad salawatullahi wasalamu alayhim. Maneno haya yanaonyesha kuna yaliyotangulia na yaliyokuja baadaye. Kwa hiyo kuna maneno yalizuka mapya. Kwa hiyo ikiwa inafahamisha hivyo, inaonyesha kuna katika vitendo vya Allah vilivyo vipya. Falsafa wameingiza. Allah tufahamishe katika dini. Naona mmenyamaza kimya mpaka naogopa.
Nafikiria tusomeni kwa sababu ndio elimu sasa na tumefika mahali pake. Nitatafuta njia nyingine ya kusema. Anasema hali ya kwanza, an yudhkara lilqa'il wa yaltazima bihi, nikutajiwa yule mwenye kuyasema, bwana wewe umesema hivi, wayaltazima bihi, na akayakubali akalazimiana nayo kwamba ndiyo. Mithlu, mfano, an yaqula man yanfi sifati alfi'liyata liman yuthbituha, ni kusema yule anayezikanusha, anayezipinga sifa za vitendo za Allah, kumwambia yule anayezithibitisha. Huyu Ash'ari anayepinga sifa za Allah za vitendo amwambie sunniyun salafiyun, ambaye anathibitisha sifa za Allah. Sunni salafi anasema Allah atakuja siku ya Kiyama, na ushahidi na dalili juu ya hilo, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja Mola wako siku ya Kiyama, sio? Sasa huyu Ash'ari anampinga, amwambie Allah hatakuja. Ha? Kwa hiyo yule anayepinga sifa za vitendo amwambie yule anayethibitisha, yalzamu min ithbatika sifati alfi'liyati lillahi azza wa jalla, kuna lazimu kwa kule kuthibitisha kwako sifa za vitendo kumnasibishia Allah, an yakuna min af'alihi ma huwa hadithun, kupatikana katika vitendo vyake vile ambavyo ni vyenye kuzuka, vitendo vyenye kuzuka. Huku kuja kwake huku hakukuwa tangu azali, sasa siku ya kiyama, kwa hiki ni kitendo kipya hiki. Fayaqulu almuthbitu, atasema yule mwenye kuthibitisha, naam, ndivyo hivyo, wa ana altazimu bidhalika, na mimi ninalazimiana na hilo. Hiyo ndio kauli yangu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mfano atakuja. Kwa nini? Fa inna Allah ta'ala lam yazal fa'alan lima yuridu wala yazalu fa'alan lima yuridu. Nimetaka kuitanguliza hapa nyuma ili pafahamike, kwa sababu Allah hajaacha kuwa, yani ni mwenye kuendelea. Lam yazal, hakuacha kuwa huko nyuma huko azali, ni mwenye kufanya analolitaka. Wala yazalu, na wala hataacha kuwa, ataendelea hivyo hivyo. Fa'alan lima yuridu, huwa ni mwenye kufanya analolitaka azali na sasa, kesho, kesho kutwa na milele. Allah anaendelea kufanya anayoyataka. Huo ndio msimamo wangu mimi. As-salafi as-sunni analazimiana na hilo. Wala nafada liaqwalihi wa af'alihi, wala hapana kwisha kwa kauli zake wala vitendo vyake. Maneno ya Allah hayaishi, kila siku anasema. Vitendo vya Allah haviishi, kila siku anafanya. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara, na Mola wako anaumba, bado anaumba Allah, kila siku anaumba. Ni kitendo anachokifanya, ni vitendo vya kuumba, aumba tu, aliumba na anaendelea kuumba, kwa sababu yeye ni khallaq, yeye ni al-khaliq, anafanya na ataendelea kuumba. Wa yakhtar, na anachagua, huyu ni muue, huyu ni mbakishe, huyu ni mtajirishe, huyu ni mfukarishe, huyu ni mtie kilema, huyu ni msalimishe, huyu ni hivi. Yakhluqu ma yasha, kullu yawmin huwa fi sha'n, kila siku kwenye shani. Yuhyi wa yumit, anahuisha ana hivyo subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo tunavyoamini sisi. Na anasema Allah, maneno yake hayaishi. Alisema na anasema na atasema, maneno yake hayaishi. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyakuwa ametukuka. Alisemaje Allah katika Qur'ani? Qul, waambie ewe Muhammad, law kana al-bahru midadan likalimati rabbi, Lau ingelikuwa bahari, jinsi ya bahari hii, bahari ingekuwa ndiyo wino wa kuandikia maneno ya Mola wangu, la nafida albahru, bahari ingetoweka, ingekwisha bahari, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla hayajakwisha maneno ya Mola wangu. Walau jina bimithlihi, hata kama tutaleta mfano wake, madada, kwa ziada, tukaongeza nyingine, ikiisha tete nyingine, zingekwisha zote. Maneno ya Allah bado yapo, yanaendelea tu. Bahari haitoshi kuwa wino wa kuandika maneno ya Allah. Haya ni katika Suratul Kahfi ambayo tunaisoma kila Ijumaa, aya moja kabla ya mwisho, aya 109. Lakini kuna aya nyingine katika Suratul Luqman, aya ya 28 inafafanua zaidi. Anasema Allah, walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, lau kwamba vile vilivyoko katika ardhi miongoni mwa miti vingelikuwa ni kalamu. Walau annama fil ard, walau annama fil ard min shajaratin aqlamun, lau kwamba vile vilivyoko katika ardhi miongoni mwa miti vingelikuwa ni kalamu ya kuandika maneno ya Allah. Walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, na bahari, na hali ya kuwa bahari ndiyo wino, bahari ingekuwa ndiyo wino, yamudduhu min ba'dihi, zikaongezea baada yake sab'atu abhurin, bahari saba. Baada ya bahari hiyo mnayojua nyinyi, ambazo nyinyi mmezigawa kwa majina, bahari ya Hindi, bahari ya Atlantic, Pacific, nini nini, zote bahari moja tu mbele ya Allah. Sasa hizi bahari zote hizi mmoja zingekuwa ndio wino, na miti yote katika misitu yetu tulikuwa nayo Afrika, Ulaya, Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini, Asia, wapi, miti yote ingechongwa iwe ni kalamu ya kuandikia maneno ya Allah. Bahari hii hizi tulizokuwa nazo tunazoziona zisitoshe, zikaongezewa na bahari saba baada yake. Ma nafidat kalimatullah, yasingekwisha maneno ya Allah. Kwa nini? Inna Allaha azizun hakimun, hakika Allah ni aziz tena hakim. Tukirudi kule kwenye nini, dalala gani? Ikamaliziwa inna Allaha azizun hakim. Kwa nini? Kama kule kwenye kisa cha al-Arabi, kama kisa cha Arabiyun. Kwa hiyo Allah amesema maneno mengi na anasema Ashaira uashari hasa. Siku moja nitakuja kueleza kwa sababu huko mbele kuna maelezo kuhusu Ashaira, lakini katika daura hii hatutafika. Kwa faida tu nataka nitaje kitu kimoja, pengine mtanielewa. Huu uasharia huu ulioko sasa humu katika miji yetu, marejeo yake ni kuanzia karne ya tano. Karne ya tano waliousimika sasa huu uasharia huu tulionao ulioko katika miji hii, wakajidai kwamba sisi Ashaira, madhhabu ya Abul Hasan al-Ash'ari, chanzo chake ni karne ya tano. Na asili nimesema karne ya tano kwa sababu walioutangaza na kuutetea na kuuasisi hasa ni kina Abul Maali al-Juwaini. Abul Maali al-Juwaini maarufu Imamu al-Haramain, Imamu al-Haramain kama wanavyoitwa, na wengineo waliofuata baada yake wakina Ar-Razi, sawa, kina Al-Ghazali, na wakatia ndani yake Kitu kikubwa walichokiingiza katika mambo ya kiitikadi ni muqaddimatun falsafia, zile mukaddima za ilmu ya falsafa wakaziingiza kutoka kwa mafalsafi wa Kigiriki, baada ya kuwa wao wamesoma hizo falsafa vizuri kabisa, alafu hazikuwanufaisha, na wengi katika wao walitubu wakarudi kwenye njia walioikosea, lakini walitubu ile madhhabu waliokuwa nayo. Historia zao zinaonyesha hivyo. Na misingi mikubwa ya madhehebu yao ni ilmu al-kalam. Watanguliza akili, kwa sababu kwanza ukiwauliza ma huwa awwal wajibin ala kulli mukallafin, awwal wajib ni nini? Wamekhtalifiana Ashaira juu ya kauli ya zaidi ya kauli sita. Hawajui jambo la kwanza ambalo ni wajibu juu ya mukallaf, wakatofautiana kwenye kauli sita. Jambo la itikadi hilo, kwamba huyu mukallaf tumchukue hapo, huyu jambo la kwanza kabisa ambalo ni wajibu kwake kufanya ni nini? Wakakhtalifiana zaidi ya kauli sita. Amesema zaidi ya kauli sita, wengine wafikisha mpaka saba, wengine mpaka 10. Tuache. Wakaja kwa sababu ya mukaddima falsafia, ni nini itikadi yenu nyinyi Ashaira kuhusu imanu ya muqallid? Mtu wa kawaida tu ambaye hajasoma, hana elimu, nini hukumu yake? Baadhi yao wakamkufurisha muqallid kwa sababu wanasema haijuzu kufanya taklidi katika masala ya imani na tauhid, haijuzu. Kwa hiyo imani ya muqallid fi tardid, kama anavyosema mwenye Jawharatu Tauhid Burhanuddin Al-Laqani. Sawa, tuache hayo. Itakapogongana akili na aya, wewe akili yako umekaa ukatazama aya ukaona, miti yote hii, bahari zote hizi, alafu sitoshe kuandika maneno ya Allah, uongo huu, akili yangu haikubali. Kwa mfano, basi kitakachotangulizwa ni akili. Akili ikigongana na maandiko, kinachotangulizwa ni nini? Akili. Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika kila theluthi ya usiku kwenye mbingu iliyo karibu na dunia. Sasa thuluthul laili ya Thailand sio thuluthul laili ya Tanzania. Ikiwa huko thuluthul laili ya mwisho ya Tanzania, kule Vancouver itakuwa si asubuhi kule? Haiwezekani, haiwezekani bwana. Itawezekana vipi bwana? Allah ashuki bwana. Nini watanguliza akili? Wao ndivyo walivyofundishwa, ndio msingi wao. Mmenielewa? Sasa sifatul kalam, wao wanasema kuna sifa zinaitwa sifatul maani as-sab'a. Allah anasifika kwa sifa saba: alhayatu, alilmu, alqudratu, alirada, as-sam'u, albasaru walkalam. Mimi nilikuwa nataka hiyo saba hii, alkalam. Sawa? Wanathibitisha kwamba Allah anayo maneno, asema, lakini wanasema Allah anasema bighairi sautin wala harfin, kwa kalamuhu la yusma'u, anasema pasi na sauti wala herufi. Alafu kalamuhu qadim, maneno yake ni ya kale, azal, alishazungumza azal. Na alqaimu ni yenye kupatikana katika nafsi yake kimaana, yakiabiriwa kwa lugha ya Kisiriani itakuwa ni nini? Ni Injili. Yakiabiriwa kwa lugha ya Kiibrani itakuwa ni Taurati. Yakiabiriwa kwa Kiarabu inakuwa ni Qur'an.
Sawa? Lakini Allah hasemi. Hasemi kwa sababu kusema na kutajaddadi kule kusema ni sifa mpya. Akisema ya Muhammadu, ina maana hii ya imetangulia, Muhammad ni mpya, imekuja baada ya ya. Kwa hiyo katika maneno yake kuna mapya na yale ya zamani. Kwa hiyo hilo halipo, Allah hasemi. Wanadainahu ayya Ibrahim, pale Allah ameumba sauti, sio yeye aliyesema, ameumba. Sawa? Kwa hiyo hiyo sifatul kalami waithibitisha, lakini waikanusha. Pana maelezo marefu hapo, falsafa ndefu zipo hapo, lakini wana tanakudhi ya ajabu katika hilo. Na walillahi alhamdu, ahlu sunnah wal jamaa wamewajibu kwa uzuri kabisa katika hilo, kwa sababu wanaingiza kwamba kule kusema wanakusema ahlu sunna kwamba Allah anawasemesha waja wake, wakallama Allahu Musa taklima. Nasema ni kweli alimsemesha, lakini hakusema yeye, ni sauti aliyoiumba ndio iliyomsemesha Musa. Sawa? Kuna tabu kwa sababu vitabu vya aqida kuna mambo mengi inahitaji kutuliza akili na ufahamu ili kufahamu kitu gani kiko sawa na kitu gani cha makosa, kwa sababu itikadi ni jambo muhimu sana. Sasa wao wanatuambia hivi, ukisema kwamba Allah anasema hasa, kwanza itakuwa amefanana na nani? Na kiumbe. Amefanana na kiumbe kivipi? Kwa sababu kusema kuna lazima mtu awe na mdomo, awe na koo, awe na ulimi, awe na kilimia tonge au kidaka tonge, eh? Alafu sauti itoke huko kwenye bomba maalumu, ichujwe, ikishachujwa sijapita wapi na hivi, alafu ndio sauti yatoka. Allah ametakasika na hilo, kwa hiyo hawezi kusema. Sisi tuna wajibu kwanza kabla yoyote kwa nas, wakallama Allahu Musa taklima. Hiyo jambo la kwanza, na nususi katika hizi ziko nyingi. Walquranu kalamuhu, Qur'ani ni maneno yake subhanahu wa ta'ala. Hilo jambo. Jambo jingine, wewe umefananisha, ushawahi kusoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Katika msikiti wake, ndani ya msikiti palikuwa na kigogo cha mtende, jidhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitaka kuhutubu, apanda juu ile gogo la mtende, akatengenezwa mimbari Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaacha kusimama kwenye lile gogo. Lile gogo lililia, likawa latoa sauti. Lilikuwa na mdomo, ina ulimi, koo, kilimia tonge, sio kidaka tonge. Ikiwa makhluk kama huyu ameweza kusema bila ya hivyo, kaif bi rabbil alamin? Hii inaitwaje? Qiyas al-awlawi, al-qiyas al-awlawi inajuzu. Sawa? Siku ya kiyama, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Siku hii ya kiyama leo, si mnasoma kwenye Yasin, siku hii ya kiyama ya leo tutafunga vinywa vyao, itatusemesha mikono yao na itatoa ushahidi miguu yao. Mkono utasema, mkono wako utasema. Sawa? Na ayati nyingine zilizokuja kutaja mambo ya ghaibu. Uko wapi ulimi kwenye mkono? Liko wapi? Iko wapi? Liko wapi koo kwenye mkono? Ngozi itasema. Na mtu atasema lima shahidtum alaina qalu Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Mbona nyinyi mmetutolea ushahidi dhidi yetu, mmesema leo ngozi itasema, mkono utasema, mguu utasema, kila kitu kitasema. Kwa nini mmetutolea ushahidi dhidi yetu? Mkiangamia mimi mtaangamia na nyinyi. Macho hayatabaki, miguu haitabaki, mikono haitabaki, tutaangamia sote. Wasema ametutamkisha sisi Allah ambaye anakitamkisha kila kitu. Sasa vikiwa viumbe kama hivi viweza kusema, kaifa bi rabbil alamin? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko Makka, asema mimi najua jiwe katika mji wa Makka lilikuwa likipita na nisalimia, assalamu alayka ya Rasulullah. Jiwe domo lake liko wapi? Ulimi. Sasa yote haya hizi tu alqiyas alawlawi. Rabbul alamin, nyinyi mmemfananisha na binadamu kwanza. Tuposema kwamba Allah anasema, mbio mkakimbilia kwamba basi tuko kama binadamu. Shabbahtum awwala fa'ataltum thaniyan, mmefananisha kwanza alafu mkakanusha katika mara ya pili. Na hii ni khata, ni khata, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Maana kwa maslaki hiyo mnayokwenda nayo ya kupinga sifa za al-kalam, mtakanusha sifa ya kusikia na kuona. Lakini utasema anaona kama anavyoona viumbe? La, ukisema hivyo ni ukafiri. Sisi twaona, yeye aona. Kuona kwake sio kama kuona kwa viumbe. Sema hivyo tutosha. Anasikia kama sisi tunasikia, sisi tunasikia na yeye anasikia. Kusikia kwake sio kusikia kama kwa viumbe. Yeye anasema, sisi tunasema. Kusema kwake sio kama kusema kwa viumbe. Nazih subhanahu wa ta'ala. Umemaliza. Lakini kutanguliza maakili, mafalsafa, mkajifanya mwajua, mnaingiza watu, mnajiingiza kwenye upotevu na mnawaingiza watu kwenye upotevu. Kwa hiyo wao wanasema kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa za vitendo inaonyesha kwamba kuna vitendo vyake ni vyenye kuzuka. Sisi tunamwambia ndiyo, tunalazimiana na hilo, hivyo ndivyo, kwa sababu Allah yeye anasema na ataendelea kusema, yeye anatenda na anaendelea kutenda na atatenda. Sawa. Wa huduthu ahadi fi'lihi ta'ala, na kuzuka kitu kimoja kimoja katika vitendo vyake Allah, la yastalzimu naqsan fi haqqihi, hilo halilazimu upungufu katika haki yake, kwamba kuna kitu kimoja kimoja kimezuka katika vitendo vyake, hilo halilazimu madha, halilazimu kupatikana upungufu katika dhati yake na haki yake subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kumuumba mtoto alimuumba baba, na kabla ya baba aliumba babake na babake, hivyo hivyo na babake. Adam amewatangulia wote, na Adam amemuumba kwa mkono wake. Lima ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Ambiwa Ibilisi, ni jambo gani limekuzuia wewe Ibilisi ukaacha kumsujudia niliyemuumba kwa mikono yangu miwili? Qala ana khairun minhu, ndio jawabu lake, mimi ni mbora kuliko yeye. Kwa hiyo Adam alitangulia kuumbwa, wakaumbwa wengine, wakaumbwa wengine, wakaumbwa wengine, wakaumbwa hivyo hivyo mpaka ukaja ukaumbwa wewe. Si nukta hii alhalatu alula imeeleweka.